Bana, zimekuwepo taarifa ambazo zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha au zikisema kwamba klabu ya Simba imecheza mchezo wa kirafiki na klabu mmojawapo huko Misri walipokita kambi na kupigwa goli 6-2. Taarifa hizo ukweli ni kwamba Simba Sports Club hawajacheza mechi hiyo ya kirafiki na timu hiyo ambayo inadaiwa kuifunga Simba goli 6-2. Tukiwa kama chombo cha habari tunapaswa kusema ukweli, Simba Sports Club walicheza mechi ya kirafiki, lakini ni wachezaji wa Simba kwa wenyewe waligawana wao kwa wao wakatengeneza timu mbili kisha wakakipiga mazoezini. Taarifa hiyo ya Simba ambayo imetolewa ilikuwa inasema Simba Sports Club yapimana nguvu na Tersana ya ligi daraja la pili Misri ya chapwa goli 6-2. Klabu ya Simba ambayo ipo nchini Misri katika maandalizi ya msimu mpya 2024-25 leo imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Tersana FC inayoshiriki ligi daraja la pili Misri na kuambulia kichapo cha goli 6-2. Mchezo huu ambao ulikuwa na lengo la kujaribu kikosi chao, wanalunyasi walijikuta wakipokea kichapo hicho cha goli 6-2 baada ya kiungo wao Debora kupata kadi nyekundu dakika 36, huku matokeo yakiwa ni 2-1. Magoli mawili ya Simba katika mchezo huo yalifungwa na kiungo mshambuliaji raia wa Zambia na mshambuliaji wao wa Zambia Fred Koblan dakika 32 na kiungo wao mpya Yusuf Kagoma dakika 61. Magoli 6 ya Tersana yalifungwa dakika 12, 26, 41, 54, 67 na 76. Mara baada ya mchezo huo, makocha wa Simba waligoma kuongelea matokeo hayo kwani ni sehemu ya mazoezi ya kikosi hicho, kocha wao alisema hivyo. Taarifa hizo tuko hapa kusema si za kweli bali ni za uongo. Ukweli ni kwamba Simba Sports Club walicheza mechi ya kirafiki, lakini ni mechi ya mazoezi. Ni kawaida kwa timu kubwa kugawana timu na kufanya mazoezi ya kupimana uwezo kwa wachezaji wa timu pinzani na timu pinzani. Kocha anaweza kagawa mabeki upande mwingine, viungo washambuliaji na washambuliaji upande mwingine, wakatengeneza timu mbili kisha akapimana uwezo. Ndicho ambacho Simba Sports Club wamekifanya nchini Misri. Hata Avic Town pale Young Africans tunaona wakifanya hivyo. Miguel Gamondi akigawa wachezaji wake wa Young Africans, anatengeneza timu mbili kisha wanafanya mazoezi. Kwa hiyo basi taarifa hizo ambazo zinasambaa na kuichafua klabu ya Simba ya kwamba wamecheza mechi ya kirafiki na timu ya daraja la pili nchini Misri Tersana na kupoteza kwa bao 6-2 si za kweli. Simba Sports Club bado hawajacheza mechi yoyote ya kirafiki nchini Misri, lakini kuanzia weekend ijayo wanatarajia kucheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki kuona namna ambapo maandalizi yalikofikia na wapi waendelee kuboresha zaidi.